Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Wapenzi watukufu watazamaji wa channel ya Daawa Online TV, hapa ninapozungumza nipo katika jiji la Tanga. Nimekuja tangu tarehe 1 na nipo hapa katika jiji la Tanga. Tulikuja kwa mwaliko wa Waislamu ambao waliweza kualikwa na waumini wa kanisa la Wasabato katika mkoa wa Tanga, wakiwa walihitaji kwa ajili ya kufanya mjadala baada ya semina zao za wachungaji wa mikoa yote Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo wakahitaji kwamba zile masiku ya mwisho yale tuweze kufanya mnakasha unaohusiana na imani zetu, na tuliweza kufika nikiwa mimi na Babu Mazinge Profesa na msomaji maarufu Hamidu Baba ama Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo tuliweza kufika katika jiji la Tanga. Tuliondoka Dar es Salaam, maana yake tuliondoka usiku saa 6 na tumefika alfajiri Tanga, na tukaweza kuhudhuria mnakasha huo. Mada zilikuwa mada ambazo walichagua Wakristo wenyewe. Tuliweza kujadili walau, na wao walitaka kwamba tujadili walau hata siku 5 ama 6, lakini kulingana na mada ambazo wamezichagua wenyewe na mtanange ambao tumeupeleka pale, walijikuta wanachemka kwamba wakahitaji tumalize siku 2. Lakini pia bado tupo katika jiji la Tanga. Pia nimeweza kufanya mwaliko mimi Sheikh Suleiman Mbogo, mhadhiri wa taasisi ya Al-Mardi Islamic Propagation Center kutoka makao makuu Dar es Salaam, na mimi ni kiongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana ni katibu wa mkoa wa taasisi ya Al-Mardi Islamic Propagation Center. Kwa nikiwa Tanga hapa baada ya mwaliko wa Uislamu kwa ajili ya kuhudhuria katika mjadala ambao waliandaa wa Sabato, kwa bahati nikafanya mwaliko wa mhubiri wa kimataifa kutoka ardhi ya Kenya na kuja katika ardhi ya Tanzania ili tuweze kufanya mnakasha, na mhubiri huyo ni maarufu sana, anaitwa Francis Ndacha kutoka ardhi ya Kenya. Kwa hapa ninapozungumza tayari ameshafika takriban masiku matatu, na naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa jeshi la polisi kuweza kutoa kibali cha kumruhusu mhubiri huyu wa kimataifa ili kuweza kufanya mnakasha na mimi ambaye nimemwalika. Kwa hiyo ameweza kuomba kibali na kibali amepata, na bahati nzuri nchi yetu ni kisiwa na kitovu cha amani. Ameweza kupewa kibali na tena amepewa kibali cha kuzunguka Tanga nzima popote afanye. Angalia uzuri wa nchi ya Tanzania ilivyokuwa na amani. Kwa hiyo pia ni jambo la kushukuru, na sisi tunachomuomba Mwenyezi Mungu ni kwamba ijalie nchi yetu amani ili na sisi tupate nafasi ya kutangaza dini, kwa sababu amani ikiwepo na sisi tunapata fursa ya kutangaza imani zetu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaiombea serikali, tunamwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama wa taifa, Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu wa taifa huyu afanye vizuri, yeye pamoja na makamu wa rais, pamoja na waziri mkuu na mawaziri wote na serikali yote kwa ujumla, wakiwemo wakuu wa mikoa, wakiwemo wakuu wa wilaya na ngazi zote kutoka taifa mpaka ngazi ya shina. Kwa hiyo ndugu zangu, tupo hapa na mimi nimetoa mwaliko huu kwa mhadhiri huyu ama mhubiri wa kimataifa ili aweze kufanya mjadala na sisi, mjadala wa amani, na tutaanza tarehe 6 ambao ni kesho, siku ya Jumatatu, na ilikuwa tuanze tarehe 5, lakini kwa ratiba ya viongozi wetu ni kwamba kulikuwa na mkutano wa kiserikali, kwa hiyo imelazimika kwamba mkutano uanze tarehe 6 ambao ni Jumatatu, siku ya kesho. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu wa jiji hili la Tanga, tunayafanya haya kwa maana ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, baada billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna Allaha huwa a'lam biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lam bil muhtadin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kabisa kwamba ud'u ila sabili rabbika bil hikma, Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikima, wal mau'idhatul hasana, na ujadiliana nao kwa mawaidha yaliyokuwa mema. Wajadilhum billati hiya ahsan, yani wajadiliane nao kwa mawaidha yaliyokuwa mema, si kwa kuwatukania watu imani zao wala miungu yao. Kwa maana hiyo huwezi kumvuta mtu kuingia katika imani yako. Inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla an sabilihi, hakika Mola wako ndiye anayemjua aliyepotea zaidi. Wa huwa a'lam bil muhtadin, kwa hiyo Mola wako ndiye anayejua nani aliyeongoka. Kwa hiyo swala la uongofu ni jukumu letu, si kufikisha ujumbe, lakini anayeongoa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakati maneno haya yanazungumzwa ndani ya Qur'ani, ni wazi tosha kabisa kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho kimeruhusu mijadala ifanyike ya amani, itumike hekima, lugha nzuri, na sisi tunaahidi kabisa kwamba mjadala utaendeshwa vizuri, kutakuwa na lugha nzuri na tutashindana kwa hoja. Kwa hiyo wakati tunayazungumza haya tukiwa katika ardhi ya Tanga, kwa maana sasa hivi bado niko Tanga, na tunategemea kwamba kuanzia kesho majira ya saa 9 mchana tutakuwa ni wenye kufanya mjadala huo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba wakazi wa Tanga tunawaomba muweze kufika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi Sahih Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema walladhi nafsi Muhammad biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyu wala nasraniyu thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursitu bihi ila kana min ashabin nar. By him in whose my soul Muhammad is, there is none amongst the Jews and Christian who hears about me and then dies without believing me, without believing in the message with which I have been sent, but will be the dwellers of the hellfire. Kwa Mtume swalla salama anaapa kwamba naapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo mikononi mwake, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema hakuna yoyote katika Mayahudi na Wakristo ambaye atasikia ujumbe wangu kisha akafa bila kuniamini. Lakini ikitokea mtu amesikia ujumbe wa Mtume swalla salama kisha asiuamini, basi hao ni miongoni mwa watu walioandikiwa kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunawaalika. Muhadhiri Ndacha ameshafika katika ardhi ya Tanzania na matangazo yameshafika, na tutaweza kumweka mwisho hapa muweze kumsikia maneno yake ya kuthibitisha kwamba tayari yupo katika ardhi yetu ya Tanga, na tunawaomba wakazi wa Tanga muweze kufika kwa wingi, akina baba na akina mama, kwa ajili ya kuhudhuria mdahalo mkubwa wa kimataifa unaofanyika katika jiji la Tanga. Huu utakuwa ni mjadala wa kwanza wa kimataifa ambao unafanyika katika viwanja vya wazi. Kwa tunawaomba wapenzi wa channel ya DAAWA Online TV, changamoto ambazo tumekutana nazo katika mdahalo wa juzi ni kwamba kwanza vifaa, sina vifaa vya kufanyia kazi ya dawa, na pia tuliweza kushindwa kurekodi mjadala ambao umefanyika, lakini wenzetu walikuwa na rekodi na kurusha live, lakini baada ya kuona mada zimewabana na tukajaribu kuomba material tuweze kuyakopi turushe katika chaneli yetu, kwa sababu hatuna vifaa, vifaa ni duni. Lakini baada ya muda tumepewa vipande, lakini mada nyingi zilifutwa kwa kisingizio kwamba hazina sauti, lakini walikuwa na kamera za kutosha, makamera makubwa, lakini tunajua tu ni kwamba mada ziliwazidi, na kama zitarushwa katika chaneli zao, maana yake zitawasababisha wengi wataingia katika Uislamu kulingana na ukweli ambao umejitokeza katika mada ambazo tuliweza kuziwasilisha pale. Lakini kinachoonekana ni kwamba wenzetu walijipanga vizuri, kwa sababu kipesa walikuwa na uwezo, mijadala yote walikuwa watu wanakula pale pale. Waislamu walikuwa wameandaliwa chakula na wameandaa wapishi maalum kwa ajili ya kuandaa chakula watu waweze kula. Kwa hiyo watu walikula katika mkutano huo takriban siku mbili zote, japo mhadhara huo kongamano hilo ama mdahalo huo ulitakiwa takriban siku 3-4, lakini walikatisha kulingana na mazingira. Ni kwamba wenzetu walijiandaa kwa ajili ya hilo, lakini tunasema walizidiwa tu hoja, kwa sababu vitabu vinaweka wazi juu ya imani ya Kiislamu, juu ya mada walizochagua, kwamba mada zote tuliweza kuzijibu na maswali yao ambao wameuliza tumeyajibu kwa ufasaha kabisa, lakini maswali yetu tuliyowauliza mpaka tunamaliza mjadala huo bado hayajapata majibu. Kwa Kwa hiyo ni ukweli wazi kwamba Qur'ani ama Uislamu ni kitabu au Uislamu ni dini ya kweli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana tunajiamini kwa sababu hii ni kazi yetu. Kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaamini kwamba yale ambayo tunayafikisha yataweza kutambulika vizuri, na tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie mhubiri huyu ikiwezekana aamini aingie katika Uislamu pamoja na ambao wamefuatana nao. Kwa hiyo changamoto ndio hiyo ambayo inatusibu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu ambao mnatazama channel hii ama mtakaopata klipu hii, ni kwamba tuna uhaba wa vifaa wa vitendea kazi. Kazi tunaifanya kimaskini, tunatumia ugumu mkubwa kwa sababu hatuna vitendea kazi kama vile tupate laptop, tupate kamera yenye uwezo angalau hata ya kurusha live, na walau tungekuwa tuna uwezo wa kupata vifaa, mjadala huu katika channel yetu ya DAWAH Online TV tungeurusha live, lakini hatuna uwezo. Matajiri wa Kiislamu mpo na mnafadhili mipira na mambo mengine, lakini kazi ya Mwenyezi Mungu hakuna mtu anajali. Kwa hiyo ndugu zangu, msitazame labda anayesema ana jina kubwa ama nini, angalieni kazi ambayo tunaifanya. Msitazame kwamba anayesema ni nani mkachagua wa kumpa. Sisi tunaifanya kazi hii kwa kuipeperusha bendera ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wewe Muislamu ambao utaona clip hii, nchi yoyote utakao kuwepo popote, uwe Tanzania, uwe Kenya, uwe Uganda, uwe Malawi, uwe Zimbabwe, uwe Oman, uwe Qatar, nchi yoyote utakao kuwepo, tunakuomba changia kazi hii ya dini, na kama unashindwa kutoa pesa basi toa vifaa. Kwa hiyo kama tutawezeshwa na vifaa, tukapata vifaa, wallahi tutaweza kuifanya kazi hii kwa uzuri kabisa katika namna ambayo inakubalika. Kwa ndugu zangu Waislamu mnaotazama channel DAWAH Online TV, na waalika walau kama ingekuwa tuna uwezo wa kurusha live, ningewaahidi kwamba kesho mtutazame live, lakini hatuna uwezo huo. Kwa hiyo kama huyu mchungaji Pastor Ndacha ataweza kurusha live ama ataweza, hatujajua na vifaa vyake, tutajaribu kukopi material kama itawezekana, lakini tunaomba Waislamu mtusaidie tuifanye kazi hii, na kama unaona kutoa pesa ni shida, tupe vifaa tufanye kazi ya dini. Kazi hii ni ngumu ndugu zangu Waislamu. Kama hapa tupo tangu tumemaliza mjadala mpaka leo tunasubiri, kwa sababu kama tutaondoka hali ya kuwa japo mazingira ni magumu, lakini tunajitahidi kuvumilia kwa ajili ya kufikisha kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu muweze kuhudhuria, Waislamu wa mkoa wa Tanga, maeneo jirani, katika viwanja vya Tangamano, basi tunaomba muweze kufika ili tuweze kufanya kazi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema haya, nasema tunawakaribisha na muendelee kutazama channel ya DAWAH Online TV. Mtaweza kumtazama hapa mchungaji kutoka Kenya ambaye amekuja kwa ajili ya kupokea mwaliko wangu ambao nimemwalika katika jiji hili la Tanga kwa ajili ya kufikisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usisahau kulike na kusubscribe katika channel hii. Kama wewe ndio mtazamaji wa kwanza, basi bonyeza alama subscribe, na kama wewe ni mtazamaji wa siku zote, basi utabonyeza like, utatoa comment. Inshallah baada ya kusema haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kabisa nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu tena sana kwa kunijalia na kuwezesha kufika katika nchi hii ya Tanzania. Niweze kuwapongeza ndugu zangu Waislamu, nikiwa namtaja mtu anaitwa Suleiman Mbogo ambaye ameweza kunipa mwaliko huu ili niweze kufanya mkutano pamoja na yeye, mkutano wa kidini, mkutano wa kulijadili neno la Mungu. Kwa hivyo mimi nimeweza kuingia katika nchi ya Tanzania, na vile nimeingia katika nchi ya Tanzania niko tayari kufanya mkutano wa hoja na mkutano ambao una nidhamu, mkutano ambao ni wa kufundishana na mkutano ambao ni wa kutafuta amani. Mungu awabariki.